Sana honorable members. Kwa fursa hii Mr. Speaker, naenda kuongea mambo machache.
Simama mahali pamoja bro.
Okay. Taifa la Kenya, Gen Z, my first point goes to Gen Z, who has shown a better thought, and in the book of history, it has been written. The history will remain forever. Gen Z has shown a better thought. Gen Z has fought against atrocity of William Samoei Ruto. William Samoei Ruto alikuwa ameona yeye ndiyo kila kitu katika taifa la Kenya. William Samoei Ruto alikuwa ameona ameshika Raila Amolo Odinga amemweka kwa mfuko, lakini vile Gen Z walitoka wakapigana, aliweza kuvunja cabinet secretary wake wote alitupilia mbali. Mambo mengi ambayo tumepata mazuri katika serikali ni kutokana na Gen Z. Kama Raila Amolo Odinga ange increase pressure kidogo, aseme niko nje ya hii serikali, kwa sasa William Samoei Ruto angekuwa saa hizi yako nje ya serikali, angekuwa ametoroka ako kwa Museveni Uganda, tungekuwa na rais mpya. Gen Z ingekuwa na sura. Saa hizi tunalia tu Raila Amolo Odinga kidogo, yeye ndiye ametuletea hii shida, na bure saa hizi William Samoei Ruto angekuwa ako nyumbani, lakini kwa sababu Raila Amolo Odinga amekuwa akifanya patanisho na serikali zote kutokea serikali ya Kenyatta huko nyuma hadi sasa, tunasema ni sawa, lakini sisi kama Gen Z tunasimama tunasema kwamba William Samoei Ruto, hizi matua zako zenye unaendelea saa hii, juzi umekuwa Mombasa, saa hizi umeenda Kisii, juzi sijui unaenda wapi, mara umekimbia Rwanda kuapisha rais.
Wewe wewe.
Hizi ni pesa zetu bado unatumia na bado unazidi kutupatia hasira, na hasira yetu inavyopanda sasa, vile tuko tunajipanga round 2 saa hizi tumetulia tu tunakuangalia sisi kama Gen Z. Round 2 sasa tunakuja pale kukung'oa pale State House kama tumeingia parliament sasa. Sasa vile tuliingia parliament bado State House, na State House tukiingia Ruto.
Msanii, niko na swali.
Yeah.
Mr. Speaker, niko na swali. Umesema juzi Ruto amekuwa Rwanda kwenda kuapisha president. Ruto hakukuwa peke yake. Mbona hujaongea kuhusu baba pia walienda wote?
Okay. Yeah. My fellow friend Nuru Okanga. Hii Raila Amolo Odinga saa hizi ni serikali, anapumua hewa ya serikali, anatembea na viatu za serikali. Saa hizi Raila Amolo Odinga ako kwa serikali. Sasa saa hizi Raila Amolo Odinga ni kama na Ruto ni kitu kimoja. Saa hizi Rigathi Gachagua ndiye amekuwa mpinzani. I think nimekujibu vizuri. Raila Amolo Odinga vile aliingia kwa hii serikali, saa hizi watu wenye ni wapinzani ni wenye walikuwa kwa serikali. Ame sycophant and mediocrity. Watu kama kina Rigathi Gachagua saa hii wako nje ya hii serikali. Okay, nikiongelea mambo ya michezo Kenya saa hizi michezo, mnaona mambo yenye Eliud Kipchoge amefanya huko ni kwa sababu ya corruption. Mtu amekimbia, amechoka, umri imepita, lakini kwa sababu ya ongo, ako na pesa, anatoa ongo, anapeana, wanasema wewe enda kimbia. Eliud Kipchoge alileta aibu kubwa sana katika taifa la Kenya ambayo haijai onekana.
Uganda.
Maliza bana.
Eliud Kipchoge wanaanza race, anaanguka chini. Ni afadhali tungechukua kaka kijana kasuti anaitwa Kasamuel aende akimbie huko Paris, angeleta dhahabu, kwa sababu huyo jamaa amechoka.
Number 4.
Asanteni sana.
Asante mbunge mwenzangu.
Okay.
De La Rue. Kampani ya De La Rue imekuwa ikichapisha pesa Kenya mpaka wakati huu. Tumeshangaa sana vile the sitting president kunyang'anya De La Rue kupatia Germany. Hii ni wizi, imechorwa pale ndani, kuna pesa inaenda kuchapishwa 2027. Vile mko hapa nyinyi wote mtakuwa mnaimba Ruto juu ya nini? Pesa.
Hapa kuna watu watakuwa unatembea hivi kidogo unapatana 10,000. Ukirudi nyuma unapatana 20,000. Ya tatu ukipatana na mtu mwingine unasema Ruto tosha.
Si ndio mzuri? Sio mzuri. Pesa mingi.
Hiyo ni mbaya sana bro. Wewe unasema ni mzuri lakini ni mbaya sana. Ni mbaya sana kwako kwa sahihi, juu unajua ni pesa unasema ni mzuri. Ah, okay. Gen Z. Sisi wote tuko nyuma yenu Gen Z. Tafadhali tafadhali, hebu badilisheni tu strategy. Muongeze wazee wa mama, muone vile tutakimbishana na gava. Mfano, mmesoma, mna madigrii, mtu anajua kuendesha gari, mtu anajua kuendesha ndege. Je, mkipatana na wazee kama mimi nimejitolea, mmenibeba kwa kifaru, si tutaenda mbele? Lakini mkienda peke yenu, vijana peke yenu, sisi tunarudi nyuma. Itabidi tuogope, hata sisi tutasaidiana na nyinyi. Lakini mkibadilisha tu strategy, muongeze vijana ndani, itakuwa kitu ya muhimu. Michezo Kenya iliharibika kitambo, nyinyi mnaona saa hii. Kuna vitu tatu sports ya Kenya inakuanga haina. Moja ni accountability, two transparency. Kuna mmoja amesema hapa lazima utoe 200,000 hongo ndio uende uchezee, tuseme uende na timu ya Kenya nje. Wacheni niwaambieni, hata hapa Jacaranda kuna wasichana wazuri sana wanajua kucheza ball, lakini hautaona hata ligi ya Kenya. Shida ni nini? Corruption. Haya, about nini?
Impeachment ya nani?
Oh, Kawira.
Kawira Mwangaza.
Hebu sikieni. Wale ma MCAs nyinyi wote ni washenzi kabisa. Itakuwa kila siku tu mnaamuka tu mnamulika ule mama.
Kweli. Mama.
Patieni huyu mama afanye kazi. Alichaguliwa na watu na ana kibali chake cha kufanya kazi. Mpatieni time afanye kazi, ndio wale wenye watakuja next time wapate ashafanyia watu kazi. Ama kama hatafanya kazi mtamtoa. Si kila siku tu ni kuona kila siku mko kwa barabara. Mnajiaibisha hata nyinyi wenyewe.
Kila siku kwa soko, kila siku kwa soko. Shame on you. Fred Murungi na Munya. Wewe. Tumefunga sura tuna mali.
Ruto
Na mwenye anaongea masomo yake ilimsaidia nini?
ako na strategy kwa nini aliingia ODM. Strategy mbili mimi nita expose Mr. President anafanya. He is trying to envelope ODM ikuwe kitu hakuna chama kama ile. Juu jamaa anaifight sasa akiwa karibu nao. Si alikuwa nje na sasa amejoin ODM juu ODM ndio ilikuwa imempatia mapambano. So kama wewe ni mfuasi wa ODM, fikiria kwa nini jamaa amekaa. Hiyo ni strategy moja, ni envelope nini ODM. Two, kuna strategy nyingine jamaa anatumia na wenyewe haoni, fighting an enemy within. Hawezi pigana na adui akiwa Kisumu na ako hapa, lazima uingie ndani yake ndio ujue anaishi Korogocho ndio umlipue. ODM inaenda kulipuliwa. Kuna wakati Moi alilipua tu the same same hii ODM. Si alimezanga tinga? Si alimeza tinga na akaongoza vizuri?
Raila hawezi mezwa.
Ilimezwa jogoo, ilimeza tinga.
Mahali Raila ameenda imeharibu. Raila aliharibu Moi. Huyu anaongea nini? Raila amezi. Utaona venye watang'ang'ania tiketi ya ODM.
Okay, the best way to remove the Mr. President, one, financial muscular. Two, vijana, wazee, tunataka mkuwe mujahidini, unaweza jilipua.
Oi.
Na mwisho,
Kujilipua aje Hebu tuelezee aje.
na mwisho, kura, kura, mjipange na kura, mrushe kura mzuri. Juu msee alikuwa pale, aliwaambiaje kama alishinda government akiwa hii, na sasa ako pale, mtatoboa ni do.
Bwana nani? MCA.
Sawa sawa, asante sana.
MCA.
MCA.
Ukipeana hiyo mic, usikuje kufundisha hapa hapa. Watu mafundisha terrorism.
Hapa tulipuani.